Za Kaskazini Mashariki nchini John Otieno amesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya vyombo vya usalama na viongozi wa jamii na wananchi katika kuhakikisha amani na usalama eneo hilo. Akizungumza kwenye kikao cha usalama, kamishna alisema kwamba jukwaa la uratibu na sekta mbalimbali limeamrisha na kuimarisha mazungumzo wazi, kubadilisha taarifa na kupanga mikakati ya pamoja. Alibainisha wasiwasi wake kuhusu ongezeko la makundi ya vijana na visa vya ukatili wa jinsia, huku akihimiza hatua thabiti za mashirikiano endelevu kutoka kwa wadau wote.
The Regional Multisectoral Coordination and Cooperation Forum that brings on board both state and non-state actors on matters peace and security. People to sit together, to be able to share information regarding security, and to be able to strategize on how to improve security and service delivery within the region.
Where all stakeholders, civil society, civilians, community leaders, mothers, even youth, tukikaa pamoja, we are talking about issues of peace. We'll be discussing how to take this forward. And this is the most beautiful thing that has ever happened, where we integrate security and civilians. It's called whole government and whole wananchi.
Tulipochunguza kitu gani hasa inalete ugomvi katika makabila, tuliona ya kwamba inachangiwa na wanasiasa sana. Maana huyu mwanasiasa sijui kwa nini amekuwa na nguvu sana mpaka hata anashinda serikali kuu. Maana hawa hawajali mambo ya maslaha, hawajali nani atakufa, hawa wanajali ya kwamba vile watanyakua hiyo kiti mwaka ujao.
Na jamii za kaskazini mwa Kenya zimeadhimisha mwaka mmoja wa utulivu.